Vilio, majonzi na simanzi vimeendelea kujiri kwa ndugu wa familia ya marehemu Kanji Damani baada ya kufiwa na mwanafamilia mwingine Bi Fatma Abdallah Damani na kuzikwa katika makaburi ya Shia yaliyopo jijini Arusha. Marehemu Bi Fatma ni mtoto wa Abdallah Kanji Damani na amefikwa na umauti huo ikiwa ni kipindi kifupi tangu kuondokewa na kaka yake Mzee Ibrahim Abdallah Kanji Damani aliyefariki Januari mwaka jana. Msiba huu ni pigo kubwa kwa familia ya marehemu Mzee Kanji Damani kutokana na familia hiyo kuishi katika maisha ya dhiki na tabu kutokana na kile kinachodaiwa na familia hiyo kwamba ni kudhulumiwa mali za urithi walizoachiwa na babu yao, ikiwemo majengo mawili ya ghorofa yaliyopo Dar es Salaam na taasisi ya kidini ya Khoja Shia Ithna Asharia. Mmoja wa wanafamilia hiyo, Nur Aljiwa, akielezea masikitiko yake kutokana na msiba huo, amesema kwamba ni kipindi kigumu kwao kufiwa na watu wawili kwa kipindi kifupi ambao walikuwa ni nguzo imara katika familia, hasa katika kipindi hiki cha kupigania haki na mali zao zinazoshikiliwa kimabavu na taasisi ya Khoja Shia Ithna Asharia. Kwa vipindi tofauti, familia hiyo imekuwa ikiomba msaada kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli awasaidie kurejeshiwa mali zao zote zinazoshikiliwa na taasisi hiyo kwa kuwa ziliwekwa ili wao watakapokuwa wakubwa wakabidhiwe, jambo ambalo limekuwa ni kinyume chake. Aidha, wanafamilia hao wamemtupia lawama aliyekuwa rais wa taasisi hiyo Bwana Azim Dewji kwa kumtolea lugha mbaya baba yao marehemu Ibrahimu Abdallah Damani wakati alipokuwa akifuatilia mali hizo kwenye taasisi hiyo. Tanzania Mpya Online TV ilihudhuria mazishi ya Bi Fatma Abdallah Damani yaliyofanyika jijini Arusha katika makaburi ya Shia, ambapo eneo la makaburi hayo lilitolewa na marehemu babu yao Mzee Kanji Damani. Mbali na majengo mawili ya ghorofa yanayodaiwa kushikiliwa kimabavu na taasisi hiyo, mali nyingine zinazodaiwa kuporwa na taasisi hiyo ni pamoja na eneo iliyokuwa nyumba ya marehemu Mzee Kanji Damani ambayo ilivunjwa na taasisi hiyo bila ridhaa ya wanafamilia na kujengwa hospitali. Tanzania Mpya Online TV iliwasiliana na msemaji wa ofisi ya rais ya taasisi hiyo Bwana Sajad ili kuulizia majibu ya barua mbili ilizomwandikia rais wa awali Bwana Azim Dewji kuhusu malalamiko ya wanafamilia hao, ambapo Bwana Sajad alisema kuwa kwa sasa hayupo ofisini ila atalifikisha suala hilo kwa rais mpya ili aweze kulitolea ufafanuzi. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.